Mwandagasia,
Mwalimu wa neno la Mungu, vipi, mko salama?
sisi tuko salama bwana, na wewe?
Tupo huku kama tupo
Ah,
lakini tulikuwepo tu, amna shida,
sawa sawa sawa.
tupo vizuri.
Ndugu zako hawa wa Denmark pamoja na Netherland, nimeona wanasema sasa watanunua vifaru 14 hizo Leopard wampe Zelensky, wamchangie Zelensky kwa sababu sasa baada ya vile vingine kuwa vimeyeyushwa na kuwa ni sehemu za maana sasa kama Urusi kama ulivyo, I mean Ukraine kama ulivyosemaga ni mtu akitaka vyuma chakavu basi aende Ukraine atavikusanya vingi sana. Kwa hiyo ndugu zako hawa wamesema wao na wao wanachangia, Netherland na Denmark wanachangia, wamchangie Myahudi wa michongo vifaru 14. Sasa swali, je, hivyo 14 vikichangwa vyenyewe ina maana Vladimir Putin hata viyeyusha, ataviogopa, atashindwa vita?
Wamechanganyikiwa Mwakilembe kama sio kuvurugwa, lakini ni wazi kwamba vita hivi wameshindwa.
Eh, uh-huh.
Kwa maana kauli ambayo alizungumza Stoltenberg, kiongozi huyu wa NATO, alisema wazi kwamba kushindwa kwa Ukraine ni kushindwa kwa NATO.
Eh, uh-huh.
Kushindwa kwa Ukraine ni kwamba wanachama wote wa NATO kwa ujumla wao 28 wanakuwa wameshindwa na taifa moja tu ambao ni Urusi, na ni aibu.
Wameshindwa. Ah,
Kushindwa kwa Ukraine ni kushindwa kwa NATO.
eh,
Mataifa 28 ambao ni wanachama wote wa NATO hawa wana uchumi unaojitosheleza kwa kiasi fulani, wanajeshi pia kwa kiasi fulani wako vizuri, lakini sasa Mwakilembe wanaona aibu, wanajaribu.
uh-huh. Eh, uh-huh.
Sasa wewe umepeleka mifumo yako ya ulinzi ya kulinda anga la Ukraine, imelipuliwa.
Eh.
Umeongeza mifumo mingine ya kisasa zaidi, mifumo bora zaidi, imelipuliwa.
Mhm. Mhm.
Umeongeza mifumo mingine ya kisasa zaidi na zaidi ambayo na inaaminika sana, ya bei mbaya, yenye thamani ya milioni 30 dola za Kimarekani, milioni 30 dola za Kimarekani.
Mm. Mhm.
Patriot hiyo imelipuliwa. Sawa.
Eh.
Sasa umeona haitoshi, ukaona upeleke vifaru kwamba vitakusaidia kusonga songa mbele kidogo, vifaru vya kisasa zaidi duniani ambavyo vinamilikiwa mataifa yapungui 20, vifaru hivyo vya kisasa zaidi, Abrams Leopard, vikasifiwa na kusifiwa, sifa zake zikaandikwa, watu wakaona, wakasema sasa hapa hali ni mbaya, lakini bado vimelipuliwa.
Uh-huh. Eh. Uh-huh.
Kwa hiyo sasa Mwakilembe, katika mtiririko huo wote, sasa hivi umesema, nilikuwa nasikia taarifa ya Vladimir Putin amesema kwamba Urusi amepoteza vifaru 54 tu
Eh. Uh-huh. Tangu vita vimeanza.
hii juzi juzi mwaka huu
Ah, mwaka huu, okay.
Lakini Zelensky kwa kipindi cha mwezi mmoja vifaru 160 kapoteza.
Uh-huh. Eh.
Lakini sasa vifaru hivyo pia ni vya gharama kubwa, sawa.
Eh. Uh-huh.
Na vifaru hivyo pia ni vile ambavyo hayo mataifa yanavyo vichache mno, ni vichache mno, umeona.
Eh.
Sasa vimeisha. Sasa unafikiria kupeleka ndege ya kivita, aliyemdanganya na kumroga, aliyemdanganya na kumharibu akili Volodymyr Zelensky ni nani?
Uh-huh.
Nani kaharibu akili za Volodymyr Zelensky?
Eh.
Nani kamdanganya? Wamemfadhili, wamemfanya kuwa mkubwa, wamembrandi, wamemsaidia sana, amekuwa ni kiongozi ambaye naye anajua ni mtu mkubwa, lakini nchi inapigwa.
Eh. Eh.
Inapigwa makile. Sasa manake nini?
Eh.
Ukubwa wako uko wapi? Sababu kiongozi mzuri yule ambaye anapambana kumaliza vita. Yeye anasema kwamba ili mimi niingie kwenye mazungumzo inabidi kwanza Urusi aondoe majeshi yake nchini Ukraine, aondoe majeshi yake. Hey, ndugu yangu, yani Urusi hii Mwakilembe je kutokea hii katika historia ya dunia?
Amechanganyikiwa huyu.
Hakunaga mbabe duniani ama mtata duniani akaanza vita afa akarudi nyuma kirahisi, hakuna.
Uh-huh. Eh. Uh-huh.
Ukimwangalia Hitler akurudi, alisonga mbele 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 yao.
Eh.
Ukimwona Julius Kaisar walikuwa warudiki nyuma wale, no matter what, hata kama kabaki 10 ni mbele mbele yao.
Eh.
Ukimwangalia Peter the Great wa Urusi mwenyewe alikuwa harudigi nyuma na asikilizi, yani hawakusikilizi unajua.
Mhm. Ndio.
Sasa yeye anasema kwamba eti ili Urusi wakae meza moja, ili Urusi aondoe majeshi yote kwenye ardhi ya Ukraine. Sasa Mwakilembe, hata katika akili ya kawaida
Ehe.
Urusi unayomwona wewe huyu ni Urusi wa kufanya hivyo?
Hamna,
Ni wa kufanya hivyo kweli Urusi?
haiwezekani.
Hata kama amechoka kiasi gani hawezi fanya hivyo, hakuwahi kufanya hivyo katika historia.
Eh. Ehe. Ehe.
Sawa? Mwaka 1917 walienda vitani, vita vya kwanza vya dunia.
Eh. Ehe.
Walikuwa ni Urusi hawana kitu, wabovu, dhaifu.
Ndio.
Hawakurudi nyuma, wakafa karibia 700,000.
Eh.
Ikabidi baadaye sasa ndio wasema jamani, sisi hatutaki vita tena.
Ehe.
Lakini Urusi wa kufanya hivyo kweli? Zelensky, yani Zelensky anamwamrisha Putin.
Ni ngumu.
Ile Zelensky ndio mtu kumwamrisha Vladimir, yani unamwamrisha Putin Zelensky. Yeye nani? Kama Xi Jinping ameenda pale China, ameenda pale Urusi, kaongea akasema hamna shida, hamna shida.
Ehe.
Kwani vita vimesimama?
Hapana.
Wakina Tayyip Recep wao, sawa?
Eh.
Erdogan wameenda pale, vita vimesimama.
Hamna.
Bana Naftali Bennett, waziri mkuu wa Israeli, sawa, aliyekuwa ameenda pale, imewezekana?
Eh. Hapana.
Papa mwenyewe, papa kiongozi wao wenyewe, huyu papa amezungumza na kuzungumza, vimesimama.
Mhm. Mhm. Wala.
Marekani taifa kubwa, bunge wameongea na kuongea, wamekaa vikao kila kona ya dunia, wamekaa wapi? Imewezekana?
Hapana.
Wamemwekea vikwazo Urusi, kila aina ya vikwazo zaidi ya 20,000 duniani. The most sanctioned country in the world ni Russia.
Mhm.
Imewezekana?
Ni ngumu.
Sasa wewe Zelensky ni nani?
Ehe.
Zelensky wewe ni nani? Yaani nafikiri Mungu yuko upande wa Urusi.
Eh.
Muda uko upande wa Urusi.
Urusi, yes.
Muda uko upande wa Ukraine.
Eh.
Zelensky angeshashinda zamani sana hivi vita, angeshamaliza zamani sana.
Mm. Kweli.
Kwa hivyo Kilembe, Mungu yuko upande wa Urusi.
Eh.
Ndio maana Zelensky anatumia nguvu kubwa. Jeshi la dunia nzima liko pale, dunia nzima wako pale.
Eh. Mhm.
Imewezekana?
Imeshindikana hiyo.
Sasa wewe Zelensky, atakayemsikia Zelensky Mwakilembe ni nani?
Ehe.
Haya, leo hii imekuwaje huko?
Ehe.
Imekuwaje huko Mwakilembe? Ndio maana hata Patrick mwenyewe Lumumba Hotel anasema anashangaa.
Wapi? Eh.
Anamshangaa Zelensky kwamba watu wako wanakufa, kwamba ni watu wanakufa kweli.
Eh.
Anamshangaa kwamba sasa ni kiongozi namna gani?
Ehe.
Yaani yeye anabembelezwa.
Eh.
Anabembelezwa bembelezwa na watu. Kubali, hapana mimi sitaki. Kubali, mimi sitaki. Bwana kubali, bwana kubali bwana. Hapana, atakuwa yeye ndo akubali. Bwana nyosha mikono, hapana mimi ni ardhi ya kwangu, ya kwako wapi?
Ehe.
Sababu Mwakilembe, taarifa zilizopo ni kwamba
Eh.
viongozi wako
Wa kwangu mimi
sasa, kuna viongozi wa nani? Viongozi wako wewe.
ni wakina nani hao?
Viongozi wako wameenda kule.
Nani Polepole ameenda?
Kwani Mwakilembe, Polepole si yupo Cuba?
Eh, sasa si kiongozi yule au?
Polepole ni kiongozi wako wewe.
Eh, balozi anayeniwakilisha huko Cuba.
Anakuwakilisha wewe.
Eh, mimi Mtanzania. Kwani anamwakilisha nani?
Viongozi wako sasa wameenda Dubai, nani? Viongozi wako wa Umoja wa Afrika.
Eh, ah. Kwa hiyo
Cyril Ramaphosa wakina Hichilema
eh, ehe.
na kundi la wajumbe 120. Hivi Mwakilembe, mnaenda kwenye nchi ya watu mko 120 kweli?
Eh.
Okay, hata sawa, hatukatai kwamba mmepeleka ujumbe kule, mnataka amani ndio, lakini mko 120.
Mm. Sasa na mimi nikuulize kitu kimoja. Wameenda kufanya nini?
Sasa wameenda kutafuta amani.
Afrika kuna amani?
Sasa unavyosema wameenda kufanya nini?
Eh.
Wamekwenda kutafuta amani Mwakilembe, au hujaelewa?
Ah, ndo na mimi nakuuliza wewe, Afrika kuna amani? Yaani au ndo ile kuzima nyumba kwenye moto wa jirani kwako kunawaka moto?
Wameenda kumshawishi Zelensky kutafuta amani. Hivi Mwakilembe, Zelensky ana balozi ngapi Afrika?
Ehe.
Zelensky ana balozi ngapi Afrika?
Eh. Hatari sana hii.
Zelensky ana balozi ngapi Afrika?
Mimi sijui, niambie wewe.
Anazo 10 tu
Afrika nzima.
Afrika nzima. Maana yake ni kwamba Zelensky, Ukraine haina uhusiano wowote wa mataifa ya Afrika.
Mhm.
Sasa wameenda kufanya nini?
Ehe.
Wameenda kumwakilisha nani?
Ndio.
Nani kawatuma kule?
Eh, eh.
Nani anawatumia? Nani anayewatumia wa viongozi wa Kiafrika kwenda nchini Ukraine? Nani anawatumia vibaya?
Mhm.
Maana tujiulize mimi na wewe, wameenda kumwakilisha nani?
Eh, ehe.
Wameenda kufuata nini?
Eh.
Nani anayewatumia viongozi wetu katika mambo ya ovyo, wakati Afrika hapa shida na matatizo chungu nzima?
Mhm.
Nani anawatumia viongozi wetu vibaya?
Mm, mm. Hmm.
Maana sasa Mwakilembe, unaendaje Ulaya? Unaenda Ukraine kweli?
Lazima kuna mtu anayewatumia vibaya kweli.
Yuko mtu anawatumia vibaya viongozi wetu wa Afrika.
Mhm.
Lakini Mwakilembe, ni kawaida ya wazungu wakishindwa vita na watumia wa Afrika, ni kawaida yao.
Eh. Ah.
Mambo kwa magumu na watumia Afrika ni sawa, kawaida yao.
Eh.
Yaani Mwafrika yeye kutumiwa tu. Sasa wamedhalilika huko vibaya mno.
Kwa nini?
Kwani walipofika Poland wamekaa na ndege angani masaa 6, mafuta angeisha.
Eh.
Imagine Mwakilembe, rais anafika, rais wa Afrika, viongozi wetu wa Afrika wamezuiwa kutua katika uwanja wa Poland, wamekaa angani masaa 6.
Mhm.
Hapo wameshuka, wameruhusiwa kutua pale Warsaw, pale Poland pale.
Mhm.
Wamekaa pale uwanja wa ndege masaa 22 ndio wakaruhusiwa. Tena sio wote, viongozi tu ndio wakaruhusiwa kwenda nchini Ukraine. Viongozi tu, waandishi wa habari, walinzi wa marais, maafisa wa usalama, sijui wapambe, wamebaki uwanja wa ndege hivi ninavyoongea na wewe.
Hmm. Ehe.
Wamekwenda kufanya nini?
Hapo wameaibika hapo.
Wamekwenda kufanya nini?
Eh.
Wanadhalilika kiasi hicho, wamebaki uwanja wa ndege.
Eh.
Kwa inabidi wale nasikia mpaka wamepokonywa vitambulisho vyao.
Sasa
Inabidi wale sasa wale wapiga picha, sio kina nani, walinzi wakae pale siku 3 mpaka pale ambapo wale marais wakitoka Urusi ndio waje. Ai, sasa Mwakilembe,
kutoka hapo kwenda Urusi wanaendaje?
wamezuiliwa.
Ah,
Sio wameenda kama manyumbu.
eh, kwa kweli.
Wameenda kama manyumbu, alafu unaenda wewe Afrika, Kongo ameenda Kongo.
Ndo hapo sasa, ndo maana ikawa nakuuliza matatizo hakuna huku kwenu.
Eti mjumbe, mbona wajumbe hawaendagi Somalia?
Ehe.
Hawa wajumbe mbona hawaendagi nani Kongo?
Ndiyo.
Hawa wajumbe mbona hawaendagi Sudan?
Eh.
Hawa wajumbe mbona hawaendi Libya? Libya iko sawa?
Hapana.
Mbona wajumbe hawaendagi yuko wapi huko Burkina Faso?
Eh.
Mbona waende Afrika Kati miaka mpaka leo? Wamekuwa pipa, wameenda eti kule, eti wao ni wajumbe. Mwisho bila umesha kubaguliwa na kudharauliwa.
Eh.
Na Zelensky ameupuuza ujumbe wa Mwafrika. Ameupuuza, amesema hamna kitu hapa.
Eh. Eh. Hmm.
Viongozi wako hao.
Ah, ni wakwako wewe nimekupa.
Hao ni viongozi wako Mwakilembe, wao unawasikia kila siku hapa, imepanda imeshuka serikali yetu, Afrika yetu hii, waache bwana. Mimi naniambia ni waache.
Mimi nimekupa.
Nikiwazungumzia kidogo, waache bwana.
Mimi nimekupa.
Nikiwagusia kidogo, waache. Wameenda sasa kutafuta amani.
Ah,
Usitafute amani wakati wa vita, ni hatari sana. Na usitafute vita wakati kuna amani.
wameniaibisha sana. Basi bwana.
Haya ndugu yangu, mimi bwana acha, lakini nitarudi tu, nitarudi.
Sawa.
Haya.
Haya, kwa hiyo sasa
Hey.
swali moja la mwisho kama sekunde kadhaa tu hivi, kama sekunde 2 au 1 hivi. Umesema Urusi kwenye huu msimu mpya walioanza amepoteza vifaru ngapi? 50 tu
54 tangu mwaka uanze.
tangu mwaka uanze 54. Lakini Urusi ndiye mwenye kutengeneza vifaru vingi duniani, ndio mwenye vifaru vingi duniani. Na lakini hao labda ungetupa takwimu kidogo ya vifaru vya Urusi.
Wanavyo vifaru vingapi?
Mwakilembe, kwa takwimu sikumbuki sawa sawa, lakini nadhani wana vifaru 6,000.
6,000.
No, sio 6,000, sio 6,000. Vifaru 30,000.
Yes. Na mimi ndo nini?
Vifaru 30,000.
Maana kwa takwimu zilivyo ilikuwa vifaru ambavyo viko active vilikuwa ni vifaru 27,000.
Ndio.
Alafu wakati huo kuna vingine 15,000 viko jikoni vinatengenezwa.
Oho,
Sasa hawa ndugu zako huku wao kama huyo Mjerumani vifaru vimeisha na sijui sasa mpaka waanze process ya kutengeneza vingine sijui ni lini.
Sasa Ujerumani mpaka mwisho wa mwaka huu wamesema.
Ah.
Mwisho wa mwaka huu ndio wanaweza wakawa navyo. Lakini kwa sasa hawana akiba yoyote ya vifaru ya kuipatia Ukraine, hawana. Mwakilembe, kipigo ni cha mbwa koko. Kipigo ni cha milele.
Uh-huh.
Na kauli ya Vladimir Putin sasa ameisema leo jana. Tunaweza kupiga jengo lolote lile.
Du.
Tunaweza kupiga jengo lolote lile ndani ya Ukraine. Jengo lolote lile ndani ya Ukraine, ila hatutaki.
Uh-huh.
Ameongea kauli mwenyewe huyo mfua vyuma, sio mimi Mwakilembe, mfua vyuma.
Sawa bwana.
Nikushukuru ndugu yangu, asalimie huko.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya.